Sasa nimekutana na Mchungaji Magulilo Mwakalonge kutoka katika divisheni ya Afrika Mashariki na Kati, ambaye yeye ni mkurugenzi wa idara ya vijana katika huu mkutano wa mashindano ya Biblia kwa vijana watafuta njia, kanisa la Waadventista wa Sabato katika nchi za Marekani, Uganda, kumradhi, Uingereza na Canada. Mchungaji Magulilo Mwakalonge, hili jambo halifanyiki huko katika nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Kabisa.
Umekuja kushiriki ama ni vipi?
Nimekuja kushiriki na kushuhudia kwa sababu ni tukio kubwa, tukio la pekee ambalo kwa kweli tunahitaji kuliiga. Hatufanyi kwenye upande wetu, lakini ni jambo rahisi, linawezekana, halina gharama kubwa, lakini lina faida kubwa sana.
Tunafahamu kwamba watoto wamekuwa wakishiriki mashindano haya kuanzia katika makanisa mahalia. Pengine hili umelionaje?
Ndilo hoja ulioisema ndio inayonifanya niamini kwamba ni kitu chepesi kinawezekana, kwa sababu kimeanzia toka makanisa mahalia, timu zinatengenezwa za watu sita sita, wanapewa kitabu cha Biblia kujifunza, makanisa yanawalea, yanawaandaa, wanavuka ngazi zote za kanda, conference, union, hatimaye wanakuja kumaliza hapa. Kwa hivyo hilo ni jambo la pekee sana, limehusisha kila kanisa, na hii ndio total Pathfinder involvement yenyewe kabisa.
Pengine sasa wazo linakujaje hapa kwako kwenda sasa huko nyumbani?
Kwa neema ya Mungu mwaka kesho, kwa neema ya Mungu mwaka kesho tuna lengo zuri sana la kuona na sisi tutashiriki kwa kiwango kiasi gani. Mwaka huu Septemba tutakuwa na Pathfinder Day celebration Mwanza. Tutajaribisha zoezi hili kwa kiwango kidogo, alafu baadaye tutataka kuliweka katika sura kubwa zaidi. Ni wazo zuri ambalo ninatamani sisi wote tulibebe, maana ni program inayowaleta watoto karibu na Biblia kuliko program zingine zote tunazofanya.
Pengine nini ambacho kimekuleta Marekani?
Tumekuja kuandaa mkutano wa Oshkosh ambao unafanyika mwezi wa 8 mwaka huu, na tumemaliza vikao vya kuandaa huo mkutano, na sasa tumetembelea kushuhudia tukio hili zuri la Pathfinder Bible Experience.
Asante sana mchungaji.
Ubarikiwe, ubarikiwe Bwana Madu.
Naam. Naam, sasa kama unavyotazama hawa ni vijana wadogo kutoka nchini Uingereza. Unaona wamebeba bendera yao hapo, bendera ya nchi ya Uingereza, wakiwa wamewekwa katika hayo makundi, na punde wataanza sasa kushindana kujibu maswali mbalimbali.